ESMA PLATNUMZ amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch na ameonekana kabisa kumu-appreciate TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia mafanikio ambayo amekuwa akiyapata TanashaDonna Oketch yamekuwa yakiwavutia watu wengi sana, mpaka watu ambao walikuwa wanaonekana kabisa kumhate TanashaDonna Oketch kama vile ESMA PLATNUMZ, kwa sababu ni mmoja kati ya dada wa DiamondPlatnumz, na watu wengi waliamini kabisa Esma ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha mpaka TanashaDonna Oketch akaweza kuondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz. Kitu kilikuwa ni kibaya sana na kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi waliweza kukilaani sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni kama vile alikuwa na mechi kuwa na DiamondPlatnumz, lakini watu kama vile wakaona kuna watu fulani ambao wanasababisha TanashaDonna Oketch. So Esma bwana amekuwa kusema za ukweli kwa sasa hivi akiwa katika upande wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kufail katika safari yake ya music au angeweza kufail katika mambo yake, lakini kitu ambacho kilikuja kutokea bwana sio kile kama ambavyo watu waliweza kutegemea, kwa sababu mwisho wa siku TanashaDonna Oketch aliweza kupiga hatua kubwa sana na kila mmoja akabaki akishangaa, wow, it is amazing, kwamba TanashaDonna Oketch amefanya kitu gani mpaka akafika pale alipofika. Lakini lazima ujue tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa wakijitahidi sana kwa kila kitu ambacho walichokuwa wanakifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa mtu ambaye halali na akiwaza kila siku kwamba akuze tasnia yake, afike yale malengo ambayo kila mmoja angetamani ama kila fans wake angetamani kwamba TanashaDonna Oketch afike kule ambako yeye watu wengi wangewishi sana afike. So TanashaDonna Oketch amekuwa kusema za ukweli akivutia watu wengi sasa hivi, na ndio maana umeona mpaka familia ya DiamondPlatnumz, mtu kama ESMA PLATNUMZ amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, na haijaja bahati mbaya wala haijaja tu from nowhere, bali ilikuja kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye amekuwa akijituma sana na amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akivutiwa navyo, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akiinspire watu wengi sana kutokana na yale maisha ambayo ameweza kupitia, msoto ambao ameweza kupitia na mpaka sasa hivi sehemu ambayo amefika. Kusema za kweli, kila mmoja amekuwa akipenda na akiappreciate sana kile kitendo cha TanashaDonna Oketch kufika pale. Kuna wakati Esma kweli aliweza kuhusishwa kabisa kwamba aliweza kusababisha TanashaDonna Oketch akaondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz, lakini tu tunaona kabisa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate kile ambacho ama mafanikio ambayo amekuwa akiyapata TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale ambapo yeye angeweza kufika, lakini kweli tumeona TanashaDonna Oketch ameweza kufika, ameweza kufanya mengi na ataendelea kufanya mengi sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch sio mtu ambaye kusema za ukweli unaweza ukamchukulia poa hata kidogo, bali ni mtu ambaye kusema za ukweli anajielewa sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya muda wote, na kila mmoja amekuwa akimheshimu sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya kila siku, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch atakuja kupata mafanikio makubwa sana ambayo kusema za ukweli mtu mwingine hajaweza kuyapata. Zuchu pamoja na mafanikio yake ambayo amekuwa akiyapata pale WCB Wasafi, lakini ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimwamini sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao inabidi wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu siku zote wamekuwa wakifanya vile vitu ambavyo kila mmoja akishangaa kwamba uwezo wa TanashaDonna Oketch umetoka wapi na mpaka ameweza kukusanya deals kubwa sana na deals nyingi sana. Ujue kitu hiko hapo, maana yake ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukiona na wameweza ku appreciate kutokana Na kile ambacho wewe umekuwa ukikifanya. So kitu hiko hapo kusema ukweli ni kitu ambacho inabidi kila mtu apewe heshima yake kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikiona na kila mmoja amekuwa akiki appreciate kutokana na kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa TanashaDonna Oketch. Kweli Akothee ni mkongwe katika music, lakini pia sometimes kuna wakati inabidi upishe vijana ambao wana energy, vijana ambao wana power, ambao wanaweza wakakuwakilisha wewe na kwa kila kitu. Lakini sasa Akothee ni kama vile anataka kujionyesha na yeye anataka zile baro za TanashaDonna Oketch, lakini Akothee lazima agundue kwamba TanashaDonna Oketch tayari ameshapita zile sehemu ama vikwazo vingi sana, kwa sababu mtu mpaka akaweza kuwa ambassador wa Infinix, ujue kitu hiko hapo ni kikubwa sana na hakijatoka tu from nowhere. Ni kitu ambacho watu wamepambania, ni kitu ambacho watu wamepigania, na ndio maana mpaka sasa ukasikia kwamba TanashaDonna Oketch yupo katika kampuni ya simu. So kitu cha kumchukulia poa hata kidogo TanashaDonna Oketch Akothee kwa sababu yeye eti ni mkongwe tu, la hasha. Tunaona sasa kwa sasa hivi Mama DiamondPlatnumz, Mama Dangote ni mmoja kati ya wanamama ambao wanajivunia kuwepo kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu mwanzoni alimuona kama vile ni mtu ambaye alikuwa anazingua, ni mtu ambaye hafai, lakini kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanaona kabisa watu hawa hapa wana deserve kuwa katika mahusiano pia na DiamondPlatnumz, kwa sababu ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana sasa hivi TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa uwezo wa TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi unaweza kumshindanisha na mtu yoyote ule na akamgaragaza yoyote yule asipokuwa makini, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema ukweli wamekuwa wakibamba sana na wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja. So Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumkubali na kumappreciate TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa TanashaDonna Oketch asingeweza kufika pale alipofika, lakini TanashaDonna Oketch tumeona akijinyakulia deals nyingi sana, tumeona akiwa halali, akiwa anafanya mziki wake ili mradi tu awe rivo na aweze kuwapindua wasanii wengi ambao walikuwa wanahisi kabisa yeye kama yeye asingeweza kufikia yale mafanikio ambayo sasa hivi ameshayapata na ambayo yanawatesa sana watu ambao walikuwa hawapendi kumuona TanashaDonna Oketch akiendelea kufanya vizuri katika industry, lakini tunaona ndo hao hao kwa sasa hivi wanaendelea ama wanamu appreciate sana TanashaDonna Oketch na kuonekana kabisa kwamba wao kama wao wameshasalimu amri na kukubaliana na uwezo wa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo hakina pingo hata kidogo, kwa sababu kila mmoja anamjua TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, na ndio maana watu wengi wakawa wanafurahi sana kwamba DiamondPlatnumz kama amempokea Tanasha basi ni kitu kikubwa sana, na atazidi kupata blessing nyingi sana na dili zitazidi kufunguka sana. Diamond atazidi kumsifia tu Tanasha day after day, kwa sababu Tanasha bana ni mwanamke ambaye siku zote amekuwa akijielewa na akijua ni kitu gani ambacho anakifanya katika maisha yake, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimpa respect kubwa sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, zile deals amekuwa akizifanya zimekuwa zikimotivate sana watu wengi, na ndio maana mpaka DiamondPlatnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika upande wa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana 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 sana, na sio kitu ambacho eti unaweza kukidharau kwa TanashaDonna Oketch, bali ni kitu ambacho anabidi apewe sifa na inabidi apewe heshima kubwa sana kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya kusema za ukweli, kwa sababu ni watu wengi sana wangetamani kufika ama kufanya vitu kama vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akivifanya, lakini wameshindwa kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye amekuwa akithamini sana kazi yake. Unajua mpaka Zari akakubali kile kitu ambacho wewe unakifanya, ujue it means that there is a lot of things ambazo ni za unique sana umekuwa ukizifanya, na ndio maana mpaka Zari unafikia hatua kwamba anakubali kile kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo ndo ambacho kinampa respect kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch hajaja tu kwa bahati mbaya katika dunia hii ama katika industry ya music, bali amekuja kwa sababu tu ya kufanya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch angefika hapa, angefika pale, lakini at the end of the day Tanasha ameweza kupenetrate na kuweza kufanya vitu ambavyo mpaka kila mmoja akishangaa na kwamba huu uwezo wa TanashaDonna Oketch umetoka wapi. Bali tu lazima ujue kabisa Mwenyezi Mungu akiamua kukupa basi amekupa.